Wamiliki wa matatu katika kaunti ya Taita Taveta wanasema wataegesha magari yao kwa kukosa abiria. Wamiliki hao wanasema imekuwa vigumu kuendelea na biashara hiyo kutokana na kuwepo ugonjwa wa korona.
Na kujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo hivi leo shughuli za usafiri zimetatizika pakubwa, ikikumbukwa kwamba wamiliki wa matatu hutegemea sana kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi kusafirisha abiria. Lakini hata hivyo, hivi leo wameweza kuamkia hapa, hakuna mahali pa kwenda, ikikumbukwa kwamba katika kaunti ile ya Kwale wamiliki hawa wa matatu huenda katika miji ile ya Mackinnon Road sawa na Samburu, kaunti ya Kilifi katika mji ule wa Mariakani na vile vile katika kaunti ya Mombasa. Hivyo basi agizo la kutoingia wala kutoka katika mji hiyo ama katika kaunti hizo zimeathiri pakubwa shughuli ama sekta ya usafiri katika kaunti hii, na vile vile wanasema kwamba huenda wakalazimika kuondoa magari yao katika barabara, ikikumbukwa kwamba vile vile katika kaunti hii kunazo eneo mengine ambapo huenda wakipeleka abiria. Lakini hata hivyo wanasema kwamba wengi wa abiria ambao wanategemewa sana katika kaunti hii kutoka maeneo yale ya Mombasa sawa na wale ambao wanashukishwa Nairobi, kwani tukiangazia katika maeneo yale ya Wundanyi wanasema kwamba wengi wamerauka kuanzia mida ya saa 11 hadi sasa, ambapo bado hawajaweza kupata abiria yeyote wa kuelekea maeneo yale. Lakini hata hivyo yale maeneo mengine kama vile Sagala, baadhi ya wamiliki wa matatu wamesema kwamba huenda wakalazimika kuegesha magari yao ama vile vile kuweza kupeleka magari yao maeneo yale. Lakini hata hivyo kunao tayari ambao walikuwa katika eneo hizo, hivyo basi kutakuwa na ule mgongano wa kibiashara. Kusema ukweli, katika kaunti hii shughuli za kibiashara zimeathirika pakubwa, licha ya kwamba katika siku tatu ambazo zimepita wengi wa wasafiri wamekuwa wakikuja katika kaunti hii, ikikumbukwa kwamba ni kaunti ambayo iko mashambani, lakini kwa sasa shughuli za usafiri zimetatizika pakubwa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.